Haya mnayowapatia yanalenga kuelimisha juu ya usalama na mahali pa kazi. Ni matarajio yangu kwenu kuwa mtawapa elimu ya kutosha ili iweze kuwasaidia muda wote wawepo kazini na pia wawepo majumbani kwao. Na ninaamini mafunzo haya baada ya kuwa wamepata, wataongeza sasa uzalishaji zaidi, lakini kubwa watakuwa wameshapata elimu kubwa ya kujikinga mahali pa kazi, hata akiwa nyumbani, hata akiwa hata barabarani wakati mwingine anapopita, ili waweze kufahamu. OSHA wanafanya kazi nzuri sana kwenye sekta hii ya usalama wa afya mahali pa kazi hapa nchini kwa kuhakikisha wafanyakazi wanapata mafanikio makubwa kupitia usalama na afya wapo kazini. Na inathibitishwa na wewe mwenyewe kama ulivyotuambia. Sasa hivi mmeendelea kupita kila sehemu na kusisitiza mwajiri lazima afate maelekezo ya serikali. Na mimi nisisitize tena, mfanyakazi, mwajiri yote ambaye hatimizi masharti haya ni lazima mchukue hatua kali. Lazima ndugu zetu walemavu wa kusikia vifaa vyote wanapoingia kazini wavikute, visipokuwepo hatua kali zichukuliwe, ikiwa pamoja na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Na ndio maana serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kutenga 10% kama mfuko maalum, 2% kwa ndugu zetu walemavu. Kwani tusishangilie tena? Asante sana. Na sisi katika wilaya ya Mbeya, hawa ndugu zetu na orodha hii kwa kushirikiana na katibu tawala, sisi tunaenda kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwamba ile 2% waendelee kunufaika na wao, na kwa sababu ndani yake kuna wale wanaofanya biashara, nimesikia kuna wajasiriamali na shughuli mbalimbali ambazo zinawapatia kipato. Sasa hii 2% haina riba ya Mheshimiwa Rais, haina riba. Wakipewa wanafanya shughuli zao, wanazalisha, baadaye wanarejesha bila riba yoyote ile.
Leo tuko mkoani Mbeya kwenye mafunzo ya kujengea uwezo wa wafanyakazi kuhusiana na suala la usalama na afya mahala pa kazi, ambapo leo tumelenga hili kundi maalum la walemavu ambao ni viziwi. Na kwa nini labda tumesema na hili kundi nalo tulifikie? Tunafahamu kwamba ulemavu ni hali, kwa hiyo hali ile haiwezi kumfanya mtu asifanye shughuli zake za kiuchumi. Na kweli katika watu participant ambao tunao wanaofikia 60, wengi unakuta ni mafundi wanafanya kazi za ujenzi, kuna mafundi gereji, kuna wanafunzi ambao wanasoma VETA katika fani mbalimbali, lakini vile vile kuna watu wataalamu wa IT. Kwa hiyo tumewafikia wengi na kweli wamekiri kwamba mafunzo haya yalikuwa ni muhimu na labda yamechelewa kuwafikia kwa sababu wamejifunza mambo mengi sana. Lakini pamoja na kutoa mafunzo, tumefanya demonstration ya vifaa ambavyo vinapaswa kutumiwa katika maeneo yao ya kazi. Kuna wale ambao wanafanya kazi za kupiga rangi, wanaweza kuwa hawafahamu, wanafahamu kwamba rangi ni kemikali na ina kihatarishi, lakini namna gani ya kujikinga na hicho kihatarishi, pia tumeonyesha namna gani wanaweza kutumia vifaa na aina ya vifaa ambavyo vinapaswa kutumiwa katika shughuli zao hizo. Lakini niseme tu kwamba hii ni sehemu ya program za OSHA ambazo ni endelevu na tayari tumeshaanza kuzifanya katika mikoa mingine. Tayari tumeshafanya mkoa wa Kagera, lakini tulifanya mkoa wa Pwani, tulienda Kibiti, tulikwenda Rufiji, Dar es Salaam pia tumeshafanya. Kwa hiyo mafunzo haya tunataka tulifikie ili kundi ambalo na lenyewe lina mchango mkubwa sana katika shughuli za kiuchumi, na hasa kwa kuzingatia sasa hivi awamu hii ya tano kipindi cha pili. Tumesikia katika bunge la hotuba, bunge la wakati Mheshimiwa Rais alivyokuwa anahutubia bunge alisema kabisa kwamba kipindi hiki ni cha kufanya kazi. Sasa kama kipindi hiki ni cha kufanya kazi, lazima tuanze na namna gani ambavyo tunaweza tukakinga watu wetu wafanye kazi ili kuweza kuchangia katika pato la taifa na kukuza uchumi.
Nafurahi sana kufaidika na mafunzo ya OSHA mkoa wetu, kwa sababu muda mwingi sisi kupata mafunzo haya hamna. Sisi kupata mafunzo haya hamna, lakini leo tumepata mafunzo, tumeona yana faida nyingi. Inategemea sisi kulinda afya yetu, kulinda afya yetu. Moja, mbili, Inatufunza kwamba sisi tunapaswa kuwa waangalifu wakati tukiwa katika kazi, shughuli mbalimbali ambazo ni hatari maishani mwetu, kutumia vifaa ambavyo vinatusaidia sisi kuimarisha afya, kutegemea kuepuka asidenti. Jambo hilo ni muhimu sana maishani mwetu.
Naiomba serikali iwatazame sana watu wenye ulemavu. Sisi makundi maalum tumesahaulika. Ukiangalia kwa mara ya kwanza kupata mafunzo haya ni ajabu. Kwa sababu gani? Miaka mingi wanatoa mafunzo, sisi walemavu tupo nyuma. Naiomba serikali itutazame, mafunzo haya yaendelee, tuendelee kupata. Kwa siku moja haitoshi, angalau ingekuwa hata kwa wiki ingetosha zaidi.
Leo hii tumetoka kuhitimisha mafunzo haya ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Lengo la haya mafunzo imeonekana maeneo mengi ya kazi. Wao wenzetu ni kitega uchumi au ni rasilimali ambayo serikali inahitajika pia kuwalinda, na vile vile ndio wazalishaji wakuu katika maeneo mengi ya kazi. Na katika kaguzi zetu tunazopita maeneo mengi ya kazi, imeonekana watu hao wenye ulemavu ndio ambao wanafanya kazi kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa uaminifu na kwa kuzingatia taratibu na sheria mbalimbali. Lakini kwa upande wa usalama na afya tumeona pia tuwaongezee hiyo kwamba wapate kufahamu ni madhara gani ambao wanaweza kupata katika maeneo yao ya kazi na vitendea kazi gani ambavyo wanapaswa kuvitumia katika maeneo yao mbalimbali ya kazi. Na mafunzo haya sio kwamba yataishia tu hapa. Kama kanda tulivyosema, kwa sasa tumeandaa mafunzo kwa ajili tu ya mkoa wa Mbeya, hususani hapa jijini Mbeya, lakini tuna mpango endelevu wa watu wenye ulemavu mbalimbali, sio hawa tu viziwi, watu wenye ulemavu mbalimbali. Tutaendelea na hii program katika mikoa mbalimbali ya Njombe, Iringa, Rukwa, mikoa yote ya nyanda za juu kusini.